Na ripoti kabisa kutokea studio za EastAfricaRadio ndani mjengoni, tuko live na maisha. Mimi niko zangu Wingei, nasikia kuna story nyingi kwamba Jumamosi kuna mna jambo lenu Mama Mia na EastAfricaRadio. Sasa mimi nasikia tu juu juu, sijui chochote. Nikasema kwani Mama Mia sio hapo? Yusta Msoya Somo si yupo? Dada yetu Rita Chiwalo si yupo? Mwanamke kinara si yupo? Kwa nini msifafaduke kuhusiana na hili swala? Mimi sijui chochote, nasikia kelele. Nieleze Somo, Jumamosi kuna nini?
Yaani kwa kifupi ni kwamba ule msimu wa pili wa kumuongezea thamani mama lishe unakwenda kufikia tamati. Na zoezi hili tumelianza takriban miezi mitatu. Huu kama unavyoitwa msimu wa pili, msimu wa kwanza tulianza mwaka 2020. Na sasa hivi tunao msimu wa pili, lengo letu ni kumuongezea thamani mama lishe, pale halipo tumsogeze mbele. Hatutoi pesa. Maana sio mtu akisikia kumuongezea thamani akadhania kwamba tunatoa mitaji, hapana. Tunao wadhamini ambao wametushika mkono, mdhamini wetu mkuu akiwa ni Jaren Home Store, wanatoa vifaa ambavyo vinahitajika kwenye shughuli zao za mama lishe, alafu wao wanaongeza thamani kwa kutumia vifaa vile. Kwa mfano, tunaweza tukaenda kwa mama lishe tukakuta changamoto kubwa yake yeye ni majiko, ama mwingine anahitaji ile mashine ya kukandia ngano. Sasa unajua ngano kukanda kwa kutumia mkono kuna uchokaji pale. Sasa unapopewa ile mashine, ile mixer, inakurahisishia wewe kukanda ngano kwa haraka na ngano ikatoka laini kama vitafunwa, chapati inafanya kuchambuka. Kwa hiyo hicho ndicho tunachokifanya. Kuna mwingine anahitaji kupata blender. Kwa hiyo tunapompelekea pale alikuwa anahitaji kutengeneza juice, lakini alikuwa hana kifaa. Kwa hiyo tukimpatia yeye anaongeza thamani kwa kutengeneza juisi katika eneo lake. Na tumeshawatembelea mamalishe wengi na leo tunakwenda kutembelea wengine waliosalia ili tupate wale nane. Kiukweli nafika wakati wachanganyikiwa, kwa sababu kila tunapopita tunakutana mamalishe ambao wamekizi vigezo. Na vigezo vyetu vilikuwa vitano. Kwanza, anatakiwa awe ni mkazi wa Dar es Salaam. Pili, anatakiwa awe na kitambulisho cha ujasiriamali. Tatu, anatakiwa awe na eneo rasmi la kufanyia biashara. Nne, anatakiwa awe ni mpishi hodari. Na tano, anatakiwa awe na huduma nzuri kwa wateja wake. Hapa tunamaanisha lugha. Kuna sehemu tulikwenda tumekutana na istizai. Na sisi tulipokuta istizai tukajionea nini kitu gani? Kwa sababu tayari akawa ametoka kwenye mchakato mzima. Mengine niwaachie wenzangu.
Okay. Dada yetu Rita Chiwalo, una baya. Watu watarajie nini siku ya Jumamosi?
Kwanza mgeni rasmi tutawatangazia, itakuwa ni surprise ya kwanza, hilo la kwanza. Lakini kutakuwa na surprise nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Temeke, kwa sababu huu msimu wa pili tuliuzindulia pale viwanja vya Mwembe Yanga. Wewe mwenyewe unakumbuka, na unakumbuka alivyotoa ahadi kwamba ehe, na mimi nitawaboost mama lishe, zawadi hakuisema. Kwa hiyo kuna surprise nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Abdalla Mtinika, ambaye huyu ni mtu wa watu. Unajua tena mtu akishakuwa meya, maana ni diwani, na diwani anajua changamoto za wakina mama. Kwa hiyo tunaamini surprise kutoka kwa Mheshimiwa Abdalla Mtinika itakuwa bonge moja la surprise ambayo mama lishe wa thamani ambao tunawapambania watamshukuru sana Mheshimiwa Mstahiki Meya. Kwa hiyo kuna ma surprise mengi na wakaribie. Wakaribie na siku hiyo kudamshi full makeup.
Kuanzia saa ngapi?
Oh, saa 1, saa 10 jioni babu.
Kuanzia saa ngapi?
10 jioni mama lishe, mbona kwanza kama ndo mnakula kwa mama lishe mtawakumbuka. Hatari, watakuja na makeup. Hatari, makeup kama kawa. Mama lishe siku hiyo yani watakuwa VIP mbele pale karibu na waheshimiwa ambao watakuwa pale high table. Sio tutamcheza, hatuna shughuli ndogo. Kama vanga la Wazaramo.
Hamna baya tu mjini.
Ala, siye tena.
Sikia, nyumba anasema lazima iwe na mama. Sisi mjengoni tuna mama yetu. Mama la mama, mwanamke kinara. Umeshafanya project nyingi sana za kuhusiana na kina mama, interview nyingi sana, watu wakubwa, wakina mama, vitu kama hivyo. Siku ya kumpa thamani mama lishe Jumamosi, kwanza unaizungumziaje?
Nakosa maneno mengi ya kuizungumzia kwa jinsi ambavyo tumeiandaa kwa ukubwa kwenye msimu huu wa pili. Ni kubwa kiasi kwamba siwezi kuzungumza, lakini ni msimu ambao utaenda kuwaneemesha sana mama lishe.
Yaani mamalishe tunaposema tunaenda kuwaongezea thamani katika msimu huu, thamani yao inakwenda kupanda kweli kweli. Kwa sababu kuhusiana na bidhaa na zawadi wenzangu wamezungumza, lakini niwaambie tu, mbali na bidhaa pamoja na zawadi, kutakuwa na elimu na mafunzo kwa mamalishe pale pale siku ya tukio. Na mamalishe ambao watashiriki, mbali na hawa ambao tunakwenda kuongezea thamani, hata mamalishe ambao tumewaongezea thamani katika msimu ambao umepita, nao pia tutawaalika watoe ushuhuda vile ambavyo wamenufaika na msimu wetu wa kwanza, lakini pia waendelee kupata elimu zaidi ambayo itatolewa pale. Na hao mamalishe wapi ambao tunakwenda kuongezea thamani, wajifunze kutoka kwa mamalishe ambao tuliongezea thamani msimu uliopita, na wapate elimu nyingine mpya ambao watakwenda kuipata siku ya Jumamosi. Kifupi, patakuwa hapatoshi, patachimbika bila jembe.
Sasa Yusta, mimi nilikuwa nakusikia kwenye show. Nikasema nikimfuata nitamuuliza kwamba mwanaume mwenzetu mmeo nambebesha mikoba. Nikasema sasa Yusta yani mikoba kweli somo.
Jamani, ngoja nikwambie kitu. Mimi mume wangu sio kwamba nambebesha mikoba. Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mimi. Mume nimepata. Jamani, mimi mume nimepata tena mwanamume gentleman. Sio mvulana, sio mwanaume tu, yani mtu mwenye stizai zake, mwanaume aliyekamilika. Mwenyezi Mungu kanijalia. Kwanza mume wangu mimi anajua majukumu yake na nafasi yake.
Ndio mbebesha mikoba.
Si kwamba nambebesha mikoba. Ukienda kusoma kwenye vitabu vitakatifu imeandikwa wazi. Unajua mwanamke mkeo hatakiwi hata kufua. Mke mkeo hatakiwi hata kupika. Sasa ajabu iko wapi mume wangu mimi kunibebea mkoba tunapokwenda kliniki? Na haitoshi, kwa taarifa yao nawaambia. Jamani, mume wangu mimi, mwanangu yule mtoto wetu, na kumkogesha na mkogesha. Sasa nikikuuliza wewe mara ya mwisho mumeo lini kakusaidia tu kumbembeleza yule mtoto wako mwanamke mwenzangu huna?
Mimi au anasombida?
Anasombida si bado mwanae kashakuwa. Umeona? Lakini sasa unakuta watu wengine wanachokiangalia, mtu anaangalia sura, wanataka mahandsome. Japo mimi mume wangu handsome. Handsome sura mpaka roho. Kwa hiyo jamani, nataka niwaambie tu wanaume. Wanaume sio tu kukoroma koroma na kufanya misukumo mingine sehemu zingine. Wanaume majukumu. Maana alafu unafanya istizai, unafanya tifu. Mwanaume yeye anajisifu kwenye kutifua tifua. Mwanaume majukumu.
Eti mwanaume mashine tu.
Upo. Mashine iwepo lakini na majukumu yako uyafanye. Kama ambavyo mume wangu mimi anafanya. Mimi Mungu kanipa mume mwenzenu hivyo. Yaani mimi niko na mume wangu ninajiona kama niko juu ya mawingu.
Sikia kingine sasa hivi watu wa mjini wanasema issue ni ukewenza. La, msaidiane majukumu. Zuchu kaimba ukewenza, Menina kapiga mke mkubwa mke mkubwa. Wewe kama somo, comment yako naye sijasikia lolote ukizungumzia.
Naomba niseme kitu kimoja. Kwanza ukiwenza mimi hapana. Na mume wangu analijua. Maana wewe mke mwenzangu anakuja kufanya nini kwanza nikiuliza? Maana kila ukija kwa sababu ya mwenzi yetu, sijui mwanamke akiwa katika siku zake yule mwingine unamsaidia vipi? Mtoto wa kike unafundishwa namna kumsaidia mume unapokuwa kwenye siku zako. Sio kwamba uluke ukuta, hapana. Hiyo dhambi Mwenyezi Mungu hataki. Lakini kuna mafunzo unayopewa mtoto wa kike kumhudumia mume pindi Simba anapokuwa anacheza uwanjani. Sijui unanielewa? Ehe. Sasa ukishakuwa umekwiva kwenye yale masomo, huyo mke mwenzio wa kazi gani? Hiyo yote uvivu, wanawake siku hizi wamekuwa wavivu. We mume anakuambia ataka, unasema umechoka, umechoka kimekuchosha kitu gani?
Wanasema si fashion sasa hivi somo, wanasema ni fashion, yani wakewenza ni fashion sasa hivi.
Uvivu, hawana lolote. Na uvivu wao kwa sababu kutwa wanakula vipipipipi, shughuli hawaziwezi. Dakika 5 watoto watu washachoka, wao wenyewe washachoka. Unategemea nini? Mpe mtoto watu show show arizike, mpikie vyakula ashibe, protini zitoke. Sasa tatizo wavivu kupika. Matokeo yake akikutana kitandani dakika 5 chali. Mume kachoka, mke kachoka, hoi taabani. Ndio maana wanataka wake wenzao wasaidiane shughuli. Mimi mke mwenzangu nafasi hana, maana show nitakayompa mume wangu huyo mwingine hamtaki. Habari ndio hiyo. Niko vizuri.
Nani Rita Chiwalo dada yetu yuko uko single mpaka lini? Uko single mpaka, na sababu hii inafanya mpaka uwe single.
Koroa, unanichokoroa. Ni ingekuwa nilitarajia kwamba mwaka huu ingekuwa chereko chereko, na mimi nimevaa shela pale, tunaanza kitchen party, Somo ananifunda siku 7 ndani. Hivi siku ngapi Somo tunafundwaga? Siku 7 ndani, tungetoka ningefundwa pale ukumbini, ningeenda self, ingekuwa harusi. Lakini mwenzangu miezi miwili nikaona huu mbona mwelekeo siuelewi. Nikafe mimi nikafe ndani ya ndoa, athubutu. Ukatili wa kijinsia ukubaliki. Aka, kwa hiyo Disemba mwaka jana sasa cha kufia nini mwenzangu? Aka, hebu ninawe mikono kama alivyonawa Herode cha Chigelimie. Nikasema aka, kuna ulazima. Aka, nikamwaga manyanga, akasema Nashukuru. Yatosha. Nikimtarajia Mungu kwamba mwaka huu nani ajuae bwana, si ndio tuko Agosti.
Jimbo liko wazi kwa hiyo.
Jimbo liko wazi.
Watu waje.
Ila aje anaeleweka. Oh, mimi sipendi mchezo.
45 King vipi?
45 yule sara mke wake nikayo bi mdogo mimi nataka. Yeah? Wewe vipi babu? Schneider vipi?
Jacqueline Wolper amevalishwa pete kama mara ya pili mfululizo. Unahisi wanawake wanafeli wapi? Pete mnavalishwa vizuri ila kwenye ndoa inakuwa changamoto.
Jacqueline Wolper kafika alipotaka, ndio maana akakubali, tumtakie heri. Kwanza mimi ni mmoja kati ya ambao napenda kapo yao. Anaonekana mume wake anambebisha hatari. Hadi raha. Sio swala la kufeli bwana. Wewe kama mambo hayaeleweki, somo alikushawahi kuzungumza hapa. Wewe kama ni somo jamani, na masomo wanaachika. Sasa kama somo anaachika, mie chuala hata sio somo. Kwa nini ni sinani kama mambo hayaeleweki? Kama mwenzangu, sio mambo ya kuangania kisa upate ndoa, alafu unaenda kutendwa ndoa inakuwa kitanzi.
Watu wamejaja, kila siku wanavalishwaga tu pete lakini ndoa ingia.
Waseme kama hata ukivalishwa mara 100. Kwanza na bahati.
Bahati anayo. Kuna
Ndio. Kwani Dida si aliolewa kabisa ndoa ngapi? Naomba mimi na nyota ya ndoa. Aka mwenzangu.
Huu moto ulioanzishwa hapa mimi na uzima. Ila pointi ya msingi Jumamosi samaki samaki kuanzia time ya saa 10.
Sio samaki samaki babu. Sio samaki samaki.
na sehemu utaijua kesho.
Kwa nisiseme.
Sio samaki samaki.
Ninyamaze.
Hapa istizai kama zote. Istizai kama zote, lakini mambo Jumamosi hayawi hayawi, hatimaye yamekuwa baba. Asiyekuwa na mwana elekejiwe. Na unaambiwa raha ya ngoma ingia kati ucheze. Na raha ya msimu wa Mama Mia kuukamilisha, njoo ushiriki. Na tunasema dress code nyekundu with yellow.
Yeah. Oh yes.
Habari ndio hiyo, Simba na Yanga. Habari ndio hiyo. Kwa kuonyesha msisitizo. Istizai zipo.
Basi mimi nimewavamia kwenye Mama Mia 80 kwa 45. Mimi naondoka bwana. Niliwavamia tu. Kwa hiyo pointi ya msingi ni Jumamosi, msimu wa kumuongezea thamani mama lishe ndio huu hapa. Bye bye.